Ah. Haitoki vizuri ama nuku.
Na ni nini unafanya hiyo?
Nilikuwa najifunza kucheza saxophone. Anyway, sasa leo mmesema mtaki machai.
Ai, leo tunakunywanga juice.
Leo si siku ya chai mama.
Today by the way, leo ni Sunday, hatukulangi tu hivi hivi, ni majuice tu. Na manjuku, najua utamu ya njuku ni kula moja moja, lakini hamjakula.
Na nikuulize, juzi ushirika ilikuwa kwa Mama Raquel ya Wednesday. Ni Wednesday, Wednesday.
Mm.
Sasa hii Wednesday ingine tutakuwa kwa nani ndio tujue tujipange mapema?
I think Mama Bishop atatuelezea.
Ni kwa Minako. Sijui kama ni kwako.
Hebu shika simu kwanza alafu atatuelezea.
Hapa. Ndio huyo ananipigia.
Hello.
Halo?
We nataka nikukumbushe kuna pesa hapo ulichukua cash cash na hujalipa, deadline ishapita last week.
Ati nilichukua wapi?
Cash cash.
Najua niko na teni ya 5,000.
Eh.
Ehe.
Sasa deadline ishapita na hujalipa. Sasa sisi sheria na masharti kutumika. Nataka kuweka CRB.
Oh, CRB tu.
Eh.
CRB ni nyumba ya mama na baba. Alafu kwanza wacha nikwambie, wewe unaniweka CRB. Na mimi naenda na nikienda kwa DCI nita apply good conduct na nipewe. Sasa kati ya certificate ya good conduct na hiyo ya cash cash yenu kani ya msito?
Swali nikuulize. Ni pesa utarudi aulipi ama kukoaje?
Ni kama sitalipa. Alafu nikuuliza kwanza kabla uende. Unanipigia kutoka wapi?
Niko Kisii.
Ati Kisii.
Eh.
Hey. Nyinyi ndo wale wenye walisema, wahenga walisema ati hasira za Mkisii. Sasa umeona uniletee mimi hasira zako, si ndio? Eh?
Si hasira, hii ni kazi.
Kwanza najua hata wewe mwenyewe uko kwa CRB. Sasa unataka mimi nilipe alafu ndo wewe uchukue pesa yangu uweke kwa teni yako alafu niache huko ndani. Saidia watu, unajua hii Kenya sasa kila mtu ako pabaya.
Hapa ni sheria na masharti kutumika, wewe utajipata kwa CRB sasa.
Kama hutanisaidia hata mimi pia usinisumbue na sione nikilipa.
Shindwe mapepo.
Mrs. Bishop.
Hey.
Pia wewe
Pia mimi nini?
Aha.
unachukua madeni?
Na kama sadaka yenu haitoshi kwani mateni shida?
We wacha hiyo fungu la kumi sisi hutoa kwa kanisa. Haitoshi?
Sasa ukienda kwa fungu la kumi, si unajua hata hiyo kitabu kitakatifu imesema fungu la kumi ni ya mapasta kukula.
Yesu! Yote bado haitoshi?
Sasa unajua hata pato bishop na yako machu nafaa kumtumia kakitu.
Ah, kwa hiyo story ya Bishop, mimi hiyo story ya Bishop siioni vizuri. Sikuoni vizuri. Kuna kitu hautuambii kuhusu Bishop.
Ehe, hebu tuelezee.
Sasa maneno ya bishop na mateni ikaingiliana wapi?
We tuambie.
Kwanza we mama sikuonange vizuri.
Sasa unakuwa mkali. Unakuwa mkali nini tukiuliza ukweli?
Eh.
Wewe mama unanitafutanga nini na bishop yangu?
Tulia, tunataka kujua ako wapi.
Alafu ukishaachwa utafanya nini?
Kwani si ni kanisa lake?
What is your intention in my church?
We will have to go if he's not around.
Acha nisiongee kizungu juu sitatoboa. Unataka kujileta kwa kanisa yangu kwa sababu ya bishop.
Kanisa bila mchungaji haiwezi.
Kwani mimi ni nini? Sitoshi mboga?
Wewe na madeni tulimaliza.
Kama sitoshi mboga, no, oh, kama sitoshi mboga natosha juice, ndio? Yaani,
Hebu kwanza tuwekee juice tukunywe.
Tutaandamana kwa hii kanisa, tuwezi kaa kanisa yenye Bishop hayuko.
Wacheni kwa maana bana, simkule njuku kwa uzuri kwa upole.
We kwanza hebu hata tuweke juice.
Hata malizeni, niko na ingine.
Hii ni sadaka yetu.
Maliza.
Mama, we leta glasi yako.